Mshukuru Mwenyezi Mungu kujalia mpaka sasa hivi uhai na uzima kufika kwenye kikosi cha Yanga. Na Shehani ni mchezaji mzuri, watu wanavutiwa Zanzibar mpaka na huku mpaka sasa hivi nataka nijue nione mimi niwe navutia Zanzibar, Tanzania.
Sawa, Shehani namba ngapi anacheza? Namba kwa sababu tumetambulishwa ni kiungo wa Young Africans. Namba ipi ya kiungo ambaye yeye anaimudu zaidi?
Shehani anacheza namba 7, winga midfield, namba 8, namba 10, zote anacheza.
Okay. Mradi we kiungo tu pale, wewe lazima utie vitu pale.
Kiungo.
Mguu gani una nguvu sana? Mguu gani unapenda kuutumia?
Mguu napenda kutumia ni mguu wa kushoto.
Okay.
Mguu wa kushoto ndio wenye nguvu zaidi.
Nieleze historia yako kwa ufupi mpaka unajiunga sasa Young Africans. Tangu unaanza kucheza mpira kwa ufupi.
Historia yangu nilianza JKU Academy. Nilikaa pale kwa muda wa miaka 6.
Okay.
Nimekaa pale, bahati nzuri nimecheza mashindano, nimeenda Livingstone Arusha, nimeenda mashindano ya Copa Coca-Cola Mtwara.
Baada ya hapo JKU ndio zikaanza kuita simu sasa Young Africans.
Nikacheza. Zikaanza kuita timu kucheza. Kwanza nilienda kuna timu moja kwa mkopo daraja la kwanza pale pale Zanzibar, na jirani tu pale uwanja wa JKU, na hapa jirani kuna timu pale ilikuwa inaitwa Mwembe Makumbi City,
Okay. Okay, Makumbi City.
daraja la kwanza. Nikacheza pale nusu msimu tu nimecheza. Bahati nzuri JKU wakaniona, wakahitaji nguvu zangu, nikatumikia, wakanirudisha tena, nikapandishwa timu kubwa.
Wakakurudisha tena manake. Baada ya hapo kilichobaki ni historia sasa.
Baada ya hapo ilibaki historia, nilienda mashindano ya timu ya taifa ile mashindano ya miaka 18 Kenya.
Niambie.
Nikatumikia pale, kurudi simu zikawa nyingi sana, nje na ndani, simu nyingi ndani ya Tanzania, lakini simu nilioipenda mimi mwenyewe moyoni ni kwa simu ya Yanga Afrika, timu ya wananchi.
Simu zikawa nyingi sana. Nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Simu ya timu ya wananchi. Hapa patamu hapa, nielezee hapa simu ya timu ya wananchi ilikuwa ikipigwa na nani sana? Simu ya kwanza kabisa ulipokea simu ya nani?
Simu ya kwanza nilipokea ya kiongozi Rais Arafati, ndio nilipokea simu yake ya mwanzo.
Arafati alikupigia, makamu wa rais wa Young Africans, alikuwa akisema nini, akikwambia nini Shehani?
Niambia Shehani mchezaji mzuri na sisi wenyewe tumevutiwa na wewe na tumekuona mashindano ya timu ya taifa ulioenda, na tunahitaji tuje kuzungumza kama itawezekana ujiunge na kikosi cha Yanga.
Okay. Akasema fresh vice.
Fresh.
Simu zikaendelea tena kuita.
Timu ikaendelea kuita nyingine sana, lakini moyoni mwangu nimewekea simu ya Yanga Afrika.
Okay. Kwa nini moyoni ulikuwa una simu ya Yanga tukasema hapa mimi lazima nicheze Yanga? Ilikuwa malengo yako tangu ulivyokuwa unaanza karia hii ya mpira?
Malengo yangu yalikuwa hivyo, na mimi naipenda Yanga na kuna wachezaji wenyewe nilikuwa navutiwa nao wanavyocheza mpira mimi mwenyewe. Nilikuwa natamani kuwa nao kama au tucheze pamoja na wao.
Zimesikika story nyingi kuhusu watu wanatazama sana video zako, uwezo wako wa kucheza mpira, uwezo wako wa kufunga magoli. Umefunga magoli mangapi Shehani?
Katika mechi nilienda mechi Kenya kule mechi 3, bahati nzuri nimefunga mechi moja, assist 2.
Okay. Okay. Sawa, nielezee sasa safari ya kutoka Zanzibar mpaka kuja Dar es Salaam.
Safari nimetoka, Mungu kanijalia, nimefika leo, nimejiunga na hapa nataka nikajiunge na kikosi cha Yanga ili na mimi nisaidie Yanga nicheze na mimi nionekane kama walivyocheza wachezaji wengine kina kaka zangu Mudathir, kina Ibra Bacca.
Tayari umekwisha anza kuzungumza na wachezaji wenzako, pengine labda hawa mahomeboy hawa kina Bacca kina Mudathir.
Nimezungumza na Ibra Bacca na ameniambia mdogo wangu kipaji unacho, njoo ucheze.
Okay, Bacca amekwambia nini? Amekwambia kipaji unacho, njoo ucheze mpira, njoo tuungane hapa.
Njoo tuungane tucheze pamoja na tushirikiana pamoja.
Sawa, tuzungumze hapa na wananchi. Shehani, umesaini na umemwaga wino kuwatumikia wananchi. Wananchi wanataka kusikia neno kutoka kwako. Waambie bwana, mimi Shehani, sasa hivi mchezaji mpya wa Young Africans.
Mimi Shehani ni mchezaji mpya wa Yanga Afrika na nipo tayari kujiunga na kikosi cha Yanga na kucheza mpira ili watu wanione kama nilivyokuwa ubora wangu wa mwanzo, na natamani sana nije kuoneshana ubora wangu hapa timu ya Yanga.
Okay. Shehani, mimi nikutakia kila la heri, endelea kupiga mwingi mzee wangu. Wananchi hawa hawana baya. Si unajua wananchi?
Nawajua wananchi vibe nyingi na nimependa ile vibe lao.
Umeshapokea message mpaka sasa hivi? Hapo umetambulishwa, umeshapokea message mpaka sasa hivi kutoka kwa wananchi?
Wananchi sijapokea bado mpaka sasa hivi sijapokea.
Hawajaanza fujo zao.
Hawajaanza fujo lao.
Utapokea message nyingi kabisa.
Asante.
Bwana wananchi, mimi sina lingine la ziada, natambua kwamba umeshamfahamu tayari Shehani mchezaji wa aina gani, na yeye mwenyewe anakuambia Yanga ilikuwepo moyoni mwake na amekuja kuwatumikia wananchi. Maneno kidogo, anazungumza kwa maneno kidogo, lakini shughuli zake uwanjani huwa hazina mfano. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni William Hezron. Endelea kufuatilia Yanga TV, sehemu pekee ambapo tunakuletea.